Yes, nikukaribisha tena mpenzi mtazamaji, tupo katika mwendelezo wa kukuletea habari zote zinazotokea town kila muda, kila wakati kinachojiri. Kama ilivyokuwa kawaida, sisi tumejikusanya hapa kwa ajili ya kuzikusanya pia habari zote zinazotokea na kukuwekea hapa. Sisi hatutaki uende mbali wala hatutaki uhangaike kwa namna moja ama nyingine. Tunataka kila linalojiri town unalipata hapa hapa bila kwenda mbali. Nikukumbushe hapa panaitwa Bongo Brush, unayemsikia ni Mr. Brush. Hakuna kinachoharibika kwani ndani ya nyumba kuna mtu mzima. Mpenzi mtazamaji, leo tunaruka moja kwa moja mpaka katika kiwanda cha Bongo Movie. Pale Bongo Movie tunakutana na mambo mengi, maana tulikuwa na safari ya Korea. Sasa safari ya Korea imetiki, imetupa majibu na waliosafiri sasa wamerudi. Nikisema waliosafiri wamerudi, pengine usinielewe mpenzi mtazamaji. Wasanii wa Bongo Movie walisafiri walikuwa nchini Korea wakiongozwa na mwenyekiti wa Mama Ongea na Mwanao Steve Nyerere, alikuwa ndo kiongozi wao. Wamefanya waliyofanya, walikwenda kule kwa ajili ya shule ama semina fupi ambayo iliandaliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Aliwasafirisha baadhi ya wasanii wa Bongo Movie kwenda kule kwa ajili ya kujifunza mambo ya hapa na pale kwenye movie, kudirect, kushoot na kadha wa kadha na kupromote pia. Hilo miongoni mwa mambo yaliyokuwa katika foreni ya vitu vilivyowapeleka. Mpenzi mtazamaji, walivyorudi, walivyotua hapa nchini Tanzania, waliahidi kuzungumza na wanahabari, na siku walioahidi ama tarehe iliyoandikwa ni leo. Leo wanahabari wamekusanyika kwa ajili ya kwenda kuwasikiliza wametuletea nini, wamekuja na nini kutoka huko nchini Korea. Basi mpenzi mtazamaji, hayo yote yaliyozungumzwa nimeshakuandalia na nimekuwekea hapa hapa nyumbani kwako Bongo Brush. Mpenzi mtazamaji, leo tupo Serena Hoteli hapa Posta jijini Dar es Salaam. Tumekuja kuwasikiliza hawa ndugu zetu Bongo Movie wanalipi walilotuandalia hapa. Wana mkutano na waandishi wa habari, na mkutano huu unaruka hapa hapa moja kwa moja kutokea Serena Hoteli. Mpenzi mtazamaji, miongoni mwa watu waliosafiri alikuwa ni mwanadada Irene Uwoya. Irene Uwoya ni msanii wa Bongo Movie ambaye ameanza kitambo sana na sasa hivi amekomaa, amekuwa master kwenye sekta nzima ya uigizaji. Irene Uwoya pia ni mwanamitindo, amekuwa akifanya mitindo tofauti tofauti. Lakini pia Irene Uwoya ni mtu wa bata kama tunavyomjua, ni mtu wa kuspend, mtu wa kula bata. Wafuatiliaji wa mambo bila shaka mtakuwa mnanielewa nikisema hivyo. Amekuwa akionekana viunga tofauti tofauti vya bata, nchi tofauti tofauti, akienda kuenjoy, kupumzika, lakini na watu anaongozana nao. Inasemekana Irene Uwoya ukiongozana naye tu aujue basi wewe unakula, unashiba, unaenjoy na posho anakupa kwa ajili ya kumsindikiza tu kwenda kula bata. Mpenzi mtazamaji, Irene Uwoya alitangaza miezi miwili iliyopita alitangaza kwamba yeye sasa ameokoka na amekuwa mchungaji ama mtumishi wa Bwana, kwani amepata upako, ana upako sasa. Irene Uwoya ukiacha uigizaji, sasa ni mtumishi wa Bwana na ana mpango wa kufungua kanisa. Haya aliyazungumza msemaji wake ama chawa wake, mtu mzima wa kwenda kwa jina la mzee wa vikao Aristote. Aristote ni chawa wa Irene Uwoya. Tukisema chawa tunamaanisha mpambe, ni mpambe wake. Alitoka wazi hadharani kwenye vyombo vya habari akazungumza Irene Uwoya kwa niaba yake kwamba ana mpango wa kufungua kanisa na siku sio nyingi Irene Uwoya anakuwa mtumishi. Kanisa lake hakuweka wazi litakuwa maeneo gani hapa jijini Dar es Salaam, hapa hapa Tanzania au hapa duniani, hakuzungumza. Lakini alichozungumza ni kwamba atafungua kanisa na ndo mpango, lakini swala zima la upako tayari ameshalipata. Kwa hiyo muda wowote Irene Uwoya atakuwa mtumishi rasmi akiwa na kanisa. Lakini Irene Uwoya ameendelea kujitangaza mwenyewe binafsi, ukimwacha chawa wake, ye mwenyewe amekuwa akizungumza kwenye vyombo tofauti tofauti vya habari akipata nafasi kwamba yeye sasa rasmi ni mtumishi wa Bwana.
Na mambo yake tofauti tofauti amekuwa akiyafanya kitumishi tumishi zaidi. Sasa hivi Irene Uwoya yule wa moto, si huyu tunayemuona sasa. Hayo yote mpenzi mtazamaji, ni mambo ambayo katika kujitafuta. Basi leo mpenzi mtazamaji, pale Serena Hoteli Irene Uwoya yeye ndo alifungua mkutano. Amefunguaje mkutano? Amefungua kwa aina yake, kwani amefungua kwa kuanza kuomba, ameanza na maombi. Mpenzi mtazamaji, pengine usiamini swala nalokueleza, lakini ukweli ndo huo ambao ninakueleza kwamba Irene Uwoya ndo amefungua mkutano kwa maombi. Ameanza na maombi kumshukuru Bwana Mungu mkubwa aliowawezesha, wamesafiri, wameenda nchini Korea, wamejifunza waliojifunza. Baada ya kujifunza wakapanda ndege wakaja nchini Tanzania, wakafika salama, wakafika majumbani kwao salama, wameendelea kuishi, lakini Mungu muumba amewajalia leo tena wameamka na wamekutana na wanahabari ama Watanzania wenzao ambao wanaamini wao watatoa maneno yao pale Serena Hoteli na kuyasambaza duniani. Kama mimi hivi nilivyokuwa hapa Serena Hoteli naongea moja kwa moja, naongea na wewe ambaye pengine uko hapa hapa mjini au nje kabisa ya mji au nje kabisa ya nchi. Kwa hiyo amewashukuru pia na wasikilizaji na watazamaji na mafansi wote wa sekta zima ya movie hapa nchini Tanzania, na kuwaombea Mungu pia kwamba Mwenyezi Mungu awabariki na awainue pia. Lakini pia Irene Uwoya amemwombea Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa hili jambo la kuwapeleka kule, kwani kwao imekuwa ni shule na imekuwa ni funzo kubwa, na wameahidi kwamba yale walioyaona kule, waliojifunza kule, basi hapa watakuja kuperform kwa kiwango cha juu sana. Irene Uwoya katika maombi yake amemwombea pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, amini kuanzia leo kwamba Irene Uwoya kuanzia leo sasa, pengine ulikuwa hauamini, mie ndo nakutonya kwamba kuanzia leo Irene Uwoya ni mtumishi sasa rasmi. Ukimwalika ama ukimsikia kwenye mkutano wowote, Irene Uwoya ataanza kwa maombi rasmi kama mtumishi, kwani sekta imemwamini, imempa kitengo cha kufungua mkutano na waandishi wa habari kwa maombi. Mpenzi mtazamaji, nimekuandalia hii habari ya Irene Uwoya ili uipate ukiwa wa kwanza. Pengine ulikuwa hujaipata, basi hapa ndo sehemu ya kupata hizo habari zozote zinazotokea hapa kwetu Tanzania na pia na nje ya mipaka ya nchi yetu. Kote tunakwenda kuchukua habari, tunakuwekea hapa mpenzi mtazamaji. Ili sasa upate habari zote hizo za ndani na nje zinazoingia muda huo na zilizo ambazo pia tunazizoom namna hii zitaingia muda sio mrefu, sisi tunakuwekea mapema ili uwe tayari kwamba muda wote kinaweza kikanuka. Ni kwamba wewe ni kusubscribe. Ukisha subscribe unawasha alama ya kengele chini kidogo hapo. Ukifanya hivyo unakuwa umejipa asilimia 100% ama asilimia zote kwamba sasa wewe ni mwanafamilia wa Bongo Brush. Nikusihi mpenzi mtazamaji kuwa mwanafamilia wa Bongo Brush, kwani sisi hatuboi, muda wowote unapata kitu roho inapenda. Mimi ni Uncle Brush.